Sisi kwa tunadai kipindi kirefu kwamba kuna haja ya walimu wakuu nao kutizamwa, kupewa posho. Tunashukuru mwaka huu tunaambiwa kwamba kuanzia mwezi wa Julai posho ile ifanye nini? Itatolewa. Tunaomba tu kwamba ahadi hiyo ya nini ya kweli, kwa sababu mwaka jana nako pia tuliahidiwa kama hivi, si ndio? Kama itaanza kutolewa kwa mwezi wa Julai 2023, lakini mwaka mzima umekwisha ule, hamna mpaka ongezewa ile posho. Kwa hivyo mwaka huu tunaomba sana serikali kwamba ahadi ambayo wameahidi basi watekeleze, kwamba walimu wakuu wao kwa kazi kubwa wanaoifanya kusimamia walimu maskulini, si kazi ndogo hiyo. Mwalimu mkuu asimamie jengo kama hili, tumekuja hapa, kazi ndogo hii, na dhamana kubwa kapewa mwalimu mkuu hapa, na mali nyingi humu na wanafunzi humu wengi, wafanyakazi wengine pia wengi, kwa hivyo wote asimamia mwalimu mkuu. Kwa hivyo ni muhimu sana serikali basi ahadi yake ifanyeni mara hii itimize. Kwa hivyo nashukuru kwamba serikali imeahidi kwamba posho walimu wakuu itapatikana, naamini itasaidia walimu wakuu kufanya kazi zao vizuri zaidi. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo kwamba serikali imeahidi kufanya kazi, lakini sasa sisi kama chama bado kuna haja ya kuungana kwa pamoja, kuongeza nguvu, kuendelea kudai hizi haki zetu. Sababu sisi ndio wenye dhamana, na dhamana hii ya elimu ni kubwa sana, na ndio maana kuna usemi mmoja wa rais mstaafu wa Afrika Kusini Nelson Mandela anasema kwamba education is the most powerful weapon that can change au you can use to change the world. Yani hii elimu hii ni silaha ambayo iko strong, inaweza kubadilisha maisha ya watu duniani. Kwa hivyo ukiwawezesha watu kwa elimu manake basi msaidia wao watu wale maisha yao kwa mazuri zaidi. Kwa hivyo sisi ambao tuko hapa tuna kazi ya kuwafahamisha wenzetu ambao sio chama cha walimu ZATU hichi kwamba wajiunge, ule nifahamu tu. Na mimi hasa kama kifahamu vizuri basi nafahamu, kwa sababu hivi hali sasa hivi hapa bado na mengine bado sisi tufanye kazi. Kwa mfano kuna mambo tunadai bado hayakaa sawa katika kanuni zetu za tumishi zile, inatakiwa hasa kila mfanyakazi apatiwe nyongeza ya mshahara ya kila mwaka. Bahati mbaya sana sisi walimu ambao hatuna mshahara wetu mpaka leo kwa ule ule ambao ameongeza Dr. Mwinyi mwaka gani? 2022. Wakati nyongeza hii ya kila mwaka ndio inaleta tofauti yule ambaye kajiriwa leo na alajiriwa mwaka jana. Kila mwaka japo ndugu, lakini mlete nyongeza fanye ionekane nyongeza ya mshahara ya kila mwaka, walimu bado hawajapata. Kwa hivyo tunaomba serikali na vile vile kwa mwaka huu fanye kila njia, lakini tupate haki yetu si ile, kwa sababu ile tukipata kila mwaka ile itasaidia sana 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 mshahara walimu kule kuongezeka kuliko ilivyo sasa hivi. Alafu kuna kila baada ya miaka 3 kupanda daraja. Kwa hivyo hapo kuna tofauti baina mwalimu akajiriwa leo na mwalimu akajiriwa miaka 4 nyuma huko. Kwa hivyo tunaomba sana sana serikali kwa mwaka huu basi nyongeza ya mwaka ya walimu nayo ifanyiwe kazi, sababu hiyo ni haki yetu. Naomba serikali sana sana hapa kwamba wajitahidi nao hizi fedha katika maskuli hizi wazipeleke. Time mwalimu mkuu pale anafikiria nje kufanya, sababu iko skuli pale, lakini pesa ambayo ingizwa ni ndogo sana, haikidhi saa mahitaji pale. Ndio maana sasa hivi kwa skuli nyingine ile mitihani ile ya ndani ile, basi hatima yake sasa hivi wanachangisha nani? Wazazi watoe pesa. Kwa serikali inasema vipi? Kwamba wazazi wasichangishwe, lakini mwalimu mkuu mtandani mule hana pepa, hana chochote ndani kile, fanye nini? Inabidi tufanye hivyo. Kwa hivyo naamini kwamba serikali uwezo unao kwamba skuli hizi zifanye nini, ziwezeshwe, alau mtihani hii iweze kufanyika, sababu sehemu moja kwenye kutoa elimu ni kumwassess mwanafunzi, jaribio haya, quiz zile hizi mtihani ile ya Ya muhula ile ifanyike, lakini hali inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo sasa walimu wanakuwa hawafanyi kila siku, kwa sababu ile hivyo sasa maana ala kila mwezi basi afanye test watoto mule, lakini je, tufanye baoni pale? Sasa hivi unaandika mwenyewe vizuri, wanafanya kwenye makaratasi yale, wana print vizuri tu. Kwa hivyo kama skuli haina uwezo inakuwa ni ngumu. Naomba serikali sana sana hapa kwamba wajitahidi nao hizi fedha katika maskuli hizi wazipeleke.